Alipokuja yule mama hata hakumwamkua yule mtoto. Alitazama tu mtoto wake na akawa akizungumza na mtoto wake, na baadaye yule mama akapakua chakula na akampa mtoto wake tu. Na baada ya huyu mtoto mwingine kuachwa bila chochote, basi akawa amejikunja kwa nyumba, maana aliona ni kana kwamba hakutakikana katika kigango kile. Na mtoto huyo aliendelea tu kunyamaza, ameketi ameinama, lakini rafiki yake alimkaribia na akaweza kumkaribisha ili waweze kula chakula pamoja. Mwanzo aliogopa, na baada ya kuogopa, sasa huyo mtoto